Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika mkate wa mayai mtamu na laini sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji sukari robo tatu ya kibakuli, unga wa self raising flour kibakuli kimoja. Huu ni unga ambao tayari uko na baking powder, na ikiwa hauna unga huu unaweza kutumia baking powder kijiko kimoja kidogo. Mayai 8 ambao ni sawa na kibakuli kimoja, arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, chumvi kidogo sana, iliki kijiko nusu kidogo, na mwisho kabisa utahitaji zabibu. Katika kupika mkate wa mayai hakikisha kiwango cha unga na mayai uko sawa. Ikiwa utatumia glasi ama kikombe ama kibakuli kama hiki, hakikisha unga wako na mayai uko sawa. Kama unavyoona katika video, nimetumia vibakuli kupima vipimo vyangu, ama unaweza kutumia glasi ama kikombe. Katika miksa yako ama katika bakuli lako utaanza kuweka sukari robo tatu, yani sukari isijae, na kisha utaweka kibakuli kimoja cha mayai ambao ni sawa na mayai 8, arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, iliki kijiko nusu kidogo na chumvi kidogo sana. Kwa kutumia miksa ya mkono ama miksa kama hii, utachanganya mayai yako mpaka mayai yako yafure. Utaanza kuchanganya kwa moto mdogo ukiendelea kwa moto mkubwa mpaka mayai yako yafure. Imenichukua takribani dakika 7 mpaka 10 mpaka mchanganyiko wangu wa mayai kufura kama hivi, na mchanganyiko wako wa mayai uko tayari. Mchanganyiko wako wa mayai unatakikana uwe kama hivi, na mwisho kabisa nitaweka unga wangu wa self raising flour. Huu ni unga ambao tayari uko na baking powder. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Nitaendelea kuchanganya unga wangu kwa kutumia mixer takribani dakika 1 hivi. Na baada ya dakika 1 mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi, na mchanganyiko wetu wa mkate wa mayai uko tayari, na sasa ni wakati wa kuoka mkate wetu. Na kisha utachukua chombo chako ambacho kinaweza kuingia katika oven, ama unaweza kutumia sufuria ikiwa utatumia makaa. Utaweka karatasi chini ili mkate wako usishike chini. Alafu utamimina mchanganyiko wako katika sufuria ama katika chombo chako cha kuokea. Mwisho kabisa utaweka zabibu kiasi, ila sio lazima ikiwa hupendi zabibu, na kisha utapiga mchanganyiko wako kwa chini ili mchanganyiko wako uweze kutandazika vizuri. Alafu nitaoka mkate wangu wa mayai kwa moto wa 180 kwa dakika 30. Na ikiwa utatumia makaa utaoka kwa moto mdogo mdogo mpaka mkate wako uive. Baada ya dakika 30 mkate wetu wa mayai uko tayari kama unavyoona katika video, umeokeka vizuri na uko na rangi nzuri. Utauacha upoe kabla ya kuutoa. Na baada ya dakika chache mkate wetu wa mayai umeshapoa vizuri. Nitautoa katika chombo cha kuokea, na kama unavyoona katika video umeokeka vizuri kwa juu na chini, na nitaandaa katika sahani.
Nitakata mkate wangu wa mayai mara mbili ili mupate kuona jinsi mkate ulivyookeka vizuri. Yaani mkate huu ni laini laini sana ajabu. Na mkate wangu wa mayai uko tayari kama unavyoona katika video. Ni mlaini na ni mtamu, mtamu sana ajabu. Andaa kwa kikombe cha maziwa ama chai na enjoy mkate wako wa mayai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.